How was the money spent on it?
Tusalie kwenye masuala ya vijana ambapo zaidi ya vijana 50 kutoka eneobunge la Kikuyu, kaunti ya Kiambu, wamefaidika na mradi wa utoaji pikipiki mpya kupitia mpango wa uwezeshaji vijana wa Kikuyu. Hatua hiyo inalenga kuwawezesha vijana kujiendeleza kimaisha na kuboresha hali ya familia zao. Walionufaika na mpango huo wamesema wamepata faraja kubwa kwa kuwa sasa wanaweza kufanya kazi kwa uhuru na kujiendeleza bila changamoto za kukodisha pikipiki. Mbali na pikipiki hizo, vijana hao pia wamepewa mafunzo ya usalama barabarani na kuandikisha bima za usafiri wao, hatua ambayo inalenga kuongeza nidhamu barabarani na kupunguza hatari za ajali. Mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah amesema lengo lake kuu ni kuhakikisha vijana wote wa eneo hilo wana nafasi ya kuinua maisha yao kupitia mpango huo.
Kama wiki 2 zilizopita tulifanya hafla ya economic empowerment na tulikuwa na pikipiki 50 ambazo tulikuwa tuwapokeze vijana hapa Kikuyu as part of our economic empowerment program, na ndio wenye tulichagua. Tumekuwa tukiwatengenezea logbooks, tumewekea insurance, comprehensive insurance cover ya 1 year, tumewekea tracking sababu ya ile shida ya bodaboda kuibiwa ama pikipiki zao kuibiwa ibiwa, na pia tumewalipia SHA vijana ama wafanyi biashara kwa sekta ya bodaboda 618 ambao tuliandikisha, na tumewalipia premiums ya SHA ya mwaka mzima.
Inatuinua sababu ni watu wengi sana wanategemea. Mtu anakuandika, unaishi na nduthi yake, unaishi kulipia, lakini wewe hujisaidii, unasaidia kwa mwingine.
Ombi yetu kwa serikali ni tusiangalie mambo ya mafuta. Tuangalie mambo ya mafuta, tunaweza bado hata sisi kujiinua na mambo zingine.
Shaka na taarifa hiyo kutoka Kikuyu inapata pumziko fupi. Nikirudi takuja kuangazia katiba miaka 15, utawala na uongozi umefanya vipi, hatua zipi zimepigwa, wapi kwa kurekebisha. Yote hayo tutajadili papa hapa. Usiende mbali mtazamaji. Kwaheri kwa sasa.